Tuko ndani ya BARTALK, Cliff the Cliff, DJ Camelo,
Yeah.
On the yeah.
Jemo ule msee. Karibu jo nisahau tena.
Acha nikupigie mbwembwe kwanza. Hizo ni mbwembwe za fire.
Mzee, unajua hizi bwembwe, first of all, I think DJs, na we ni DJ Mr. Camelo, eh? Tafadhali kwa event, msikuwe mnapiga hizo vitu just because somebody has said something. Nyinyi kama ma DJ mtumie pia akili kutofautishana mtu ameongea ujinga na mtu ameongea kitu ya maana.
Asipigiwe ni gani inakuanga? Kuna ile inakuanga common.
Eh?
Ile ya siren.
Ile hiyo wiu, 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 na glass.
Please, tafadhali, let's agree. Because sometimes you see in any given event, especially if there are many speakers, kuna mtu tu ataamua aende off script, aongee vitu zingine zenye hazihusiani na hiyo event, ama aamue kuongea mambo ya upuzi.
Yeah. Hivyo tu kwa event.
Yes, you know it happens in so many areas. So our ma DJ, they incite these people.
Yeah. Unajua ni ile go on.
Unaona?
Sema.
Yes, na hakuna kitu mbaya pia mtu mjinga anaongea vitu za ujinga na kuna wajinga kwa audience wana celebrate ile ujinga huyo mtu anasema.
Backed up by
Na DJ afanye sasa hizo vitu. Ile ujinga yenye itatolewa hapo. So I think you DJs tafadhali mtupeleke vizuri, eh?
Yeah. Ni kukua packaged.
Yes, na hata mic mnazima. Anko ya mtu amepatiwa microphone asalimie watu.
Aongee.
Ameamua kuleta mambo ya nyumbani hapo. Zima microphone.
Ni kama ulienda event mingi sana ukiwa live boy.
Ndio naona, ndio naona.
Unaona Camelo, jamaa aliambia watu arrange your events
Yes, I am going on leave.
starting a certain date mpaka siku fulani.
Ni muhimu.
Some of the things you experienced over the leave.
Yes, and I'm saying please, when a stupid person amesimama mahali na anataka kuongea, Mr. Cliff the Cliff, lazima huyo mjinga aambiwe awache.
Yeah. Bila kuogopwa.
Yes, there have to be people who has to stop, yes, to stop a fool from continuing spreading the hiyo mambo yake ya ujinga.
Courageous enough. Lakini mtu wa kufanya hivyo lazima ni mtu amefika ile level ya kuunderstand the damages that can happen when the fool is continued.
No. You see, for example, unajua na ni vizuri leo tuseme, in the pursuit of democracy and in the pursuit of freedom of expression, freedom of speech, ile mambo yote,
Yeah. And allowing everyone to equality.
yes, your opinions, you understand?
Yeah.
There is a room that people, especially stupid people, will take advantage of that and want to spread their stupidity while hiding behind the realm of freedom of speech.
Oh. Naweza bonga hapa, hakuna kitu naweza fanyiwa.
Kweli.
I can talk.
Mimi huongea hivyo. Yeah, mimi huongea hivyo. Wale wasee huongea hivyo.
Na mwenye hawajui mjue saa hii.
Yeah, mimi huongea hivyo. Then you see, it's either the law has to take course or us will deal with you kulingana na ile watu uko group uko nayo ya watu hapo.
Nasema ni license iko in the wrong hands.
Yes, and it must be stopped. Unanielewa? Eh?
Hapana, kila mtu asikizwe.
No. Usikize, no. No. Hapana. Hapana. No.
No, kila mtu asikizwe.
Tukijua Camelo ni mjinga, we should not, na we give him opportunities. Unajua ndio kabla mtu ajulikane ni mjinga, anakuanga amefanya visa vingi vya ujinga.
Si mara lazima ikue consistency.
You understand? Watu wanasema unakumbuka ile siku tulienda rurasho fulani, huyu ndio alitusumbua. Ile siku mazishi ya nyanya ya na ndugu ya Kamau, ni yeye bado alisumbua.
Ni yeye alisumbua.
Okay? Sasa kuna ile get together.
Ni alikuja akiwa mlevi akasumbua
Tulienda kwa babu. Huo mtu amefanya mara ngapi?
Tatu.
mara tatu.
Na mara ya nne mnataka bado mupatie huyo mtu nafasi awasumbue juu ni wenyu. Are you seeing?
Family comes first.
Yes, no, it comes first to take care of you, but not to advance your stupidity.
Yeah.
You should not be given a chance to keep hurting people in the family because people loves you so much.
Unanielewa? Na kuna wajinga wengi wamepewa nafasi. Wanashinda kazi yao ni kusumbua tu watu. Watu wasikizani kwa familia, sijui nani na nani haongei sababu ya mtu fulani.
Again and again.
Na bado mnampatia nafasi aongee kwa mkutano. No, I think we need to change. Si kwa ubaya.
Hiyo ni inaitwa mwiba wa
Yeah.
Kujidunga.
kujidunga.
Yes, but if somebody is adding value, that's why you see in very important functions, the guests are selected carefully on who will talk. Even fools will be invited, but the people to address the people.
Yeah.
Yeah? Hata wewe ukiwa na event, you need to know kama best yako akwambia anataka kuongea, ana address watu wenyu, lazima umuite, what do you think you want to tell my people?
Yeah.
Because I need to know whether my people will like.
Nionyeshe ka trailer.
Yes. And is it in line with the vision of my event?
Kai movie. Yes.
Because I'm the owner of the event.
Lakini unajua hawa watu why they are so liable? They operate very well like politicians. You might hate them at some moment. Kabisa useme sitaki mambo yao mtu. Then abadilike. Akibadilika aanze kuja home mapema. Kama ni ina family setup, hakuje akiwa mlevi for dinner, for all meals ako. Yani ako sawa.
Sasa hiyo hapana, hapana, hapana.
Then mnampenda vizuri.
You see?
Then hope sa hiyo mko sawa, aliko sawa, alibadilika nini?
Yeah. Can I tell you something?
Poop, anaangusha bomu.
No, even when the prodigal son came back, baba yake alimchukua na mikono mbili. But bado alikuwa anajua hii nyang'ao inaweza enda tena. Si ni ukweli? Juu huko mahali alikuwa ni maziwa ilienda ikai.
Ikaisha.
Ikaisha.
So ako hapa juu ya maziwa.
Yes, amerudi. Why? Because of problems.
Yes.
So he's still a prodigal son. So now he has a chance to live here if he wants to continue. But now when you come back, I'm sure ni venye Biblia itufafanului. Kuna mahali prodigal son alisomewa riot act. Akaambiwa kutoka uende, sasa tunaishingi hivi.
Akaambiwa tunaishingi. Hautatoshana na huyu ndugu yako huyu.
Yes, sasa
Huyu.
amekuwa na sisi hapa. So the reason why I'm saying that, not even in families or but people, stupid people are being given chances in families to destroy families in the name of love, and I feel they should be stopped at whatever chance they should be stopped from kuendelea hiyo maneno.
Yeah. Yeah.
Hii mambo sasa, I think during the time I was on leave, political action has started again.
Yeah, recently kumekuwa na mambo mingi by the way.
Yeah. So na unajua the good thing about our democracy ni kitu inaitwa freedom of expression, freedom of meeting, hiyo ya assembly, nini nini.
Aya, kuna mahali ya mwezi kutana?
No. That's why if you want to meet in a certain place, mnaweza meet, you just need to inform the police because you have a right to gather around and consult and talk whatever things that you want to discuss,
Yes. Yeah. That you want to talk, yes.
Yeah.
yeah, that are for the good of this country.
Of the nation.
Si ndio?
Yeah.
Na hiyo ndio ile katiba tulipata juu kama ni kitambo, vitu kama hizo labda hazingekuwa zinafanyika.
Ni hazingekuwa zinafanyika?
Huwezi panga rally venye unaamuka tu unapanga rally.
Unaamuka unasema by the way majamaa.
Wakati ya Moi, uliza akina Reverend Njoya na hiyo group, kulikuwa na polisi na jeshi la Moi. And you can google some of those things.
Ati polisi na jeshi la Moi.
Kuna polisi na kuna jeshi ya Moi sasa. Jeshi ya Moi ni wadudu, ni maraia wengine mageng gang, magun, na wanawapiga makarao wakiona na makarao hizi wauliza.
But sasa ni jeshi ya Moi.
Yu ni jeshi ya Moi.
Ya Moi.
Okay? So mkisema mko na rally, mnapata polisi na hiyo jeshi wakiwa huko wakiwa ngoja mfanye rally yenu.
Ni wengi kuwaliko.
Yes. You understand? So there were so many things, and we must thank the promulgation of our constitution because imeleta hizo rights.
Yeah.
Unajua hata kuna vitu hatungekuwa tunasema hapa kwa tenje.
Kweli.
Ingekuwa ni na hata kabla upigie mtu hiyo story lazima ujue huyu ni mtu yangu ama si mtu yangu.
Ingekuwa ni kitambo. Niliambia kuna country ulienda the south of Africa, ati watu huwezi hata bongesha msee wa Uber ama taxi. Umuulize mambo ya rais wenyu anasema.
Muulize ati hapa mnaendaje? Wewe. Jamaa anakuambia shuka. Sitaki mambo mingi. Kuna mahali watu waongee juu ya rais wao ama their political leaders, the way we talk in Kenya.
Hawataki hiyo story.
Si hawataki, iko na consequences.
Ni control tu.
Huwezi bonga. Hata hapa East Africa kuna nchi mbili, tatu kwanza.
Uganda, Tanzania, Rwanda. Usiingie na motion yako ya venye unaelewa hii human rights yenyu hapa Kenya. Ukiingia humu mtafanya ile shughuli imekuleta, wacha mambo mingi.
Uende.
Sawa? We wako na mpangilio yao ya kimaisha.
Kuna venye wanaishingi.
Sasa hapa tumepewa hiyo chance za G-Express nini. Kesho mimi na Cliff tukisikia tunataka kuweka rally pale Ndumberi mzee, tunaweka rally nyingine noma. Na wazee wakitaka kukuja wakuja watusikie, and we can consult.
Watusikie. Yes.
But which is a good thing. And the good thing also is that the government has allowed it to happen. Eh? Because nobody should stop people to assemble, to discuss issues that concerns.
Issues. Baraza. There is one called Baraza inakuanga huko.
Hiyo ni noma, hiyo na wajingi hiyo. Inakuanga wapi? Tunafaa tuende hiyo area. Those guys, they are very funny.
Yeah.
Eh? Niliona mwingine akiitisha tear gas. Iko na mambo. Sini, that's the area, eh?
Yes.
So kuna mambo mingi inaendelea kwa nchi. Si ndio? Serikali inapiga siasa yake. Na watu ya opposition led by Baba are doing their politics. But when tumemaliza tu juzi, lakini ni kama hatujamaliza kulingana venye mambo inaenda.
Ndio,
Na Wakenya tunajielewa. Ile ombi langu ni kwa hizo meetings.
Wewe mikutano.
Yes. Watu wajinga wawache kupatiwa nafasi ya kuongea.
Ah, because it is given airtime, eh?
Yes. It's public.
Inapeangwa. Yeah.
Iko live mzee.
Na tumesema wajinga lazima wakuwe accommodated internally.
Yes. Yes, internally, but not be given chances to express themselves.
Not to speak. Yeah.
Let them give the ideas in the boardroom.
Mahali
Mna mahali mnaweza mwambia hatuwezi fanya hivyo, usiseme hivyo.
Na huyo maneno usiongee huko hivi.
Usijaribu kuleta hiyo point.
Usichomee familia.
Unaona? Juu niko sure huo ni MC wapi? Wangekuwa mahali wamejifungia hivi, ambie baba, baba mimi nataka nikisimama niseme tutafunga biashara zote.
Niseme.
I don't think Raila Odinga would have told him that is a bright idea.
Ni sawa.
I don't think Raila Odinga, the way he speaks about turning around the economy, sijui anataka ingie economy endelee vizuri, biashara, to create jobs.
He would not have approved that.
He would not have approved that guy to say that, in my own opinion.
Yeah.
But that guy is given an opinion. Nani unajua jamani mu young. Zini is a young guy.
Is he? But he's a very big guy.
Yes, big and young. Yeah.
Oh.
Yeah.
But why would he be young, big and stupid?
I don't know. That is, yeah, I don't know. Because Notorious B.I.G. was a very bright guy.
Hiyo combination ni mbaya.
But huo jamaa kama huo akisimama, first of all ni MCA.
Kiongozi.
Yes, county ya Nairobi. Okay?
Anakaa bunge ya county.
Yes, mali ward yake probably is really powered by small businesses.
A lot of them.
Okay? Ni wapi? Ni Wakorogocho ama ni wapi?
Coach. Ni coach.
Coach, kuna masoko mingi, kuna mambo mingi sana huko inaendelea.
Mama mboga.
Si ndio? Then he stands so that appease baba naonyesha yeye ni munoma.
Ye ni ngori.
Yani ni mjamaa mbaya town.
Anaweza sema kitu yoyote.
Yes, na ameambiwa akuje afunge biashara hapo town, akuje solo.
Kwani ako na mingi aje?
No, si ndio alisema because he wants to close biashara, aingie tu tao Tom Mboya, afunge duka ya msee. Unajua ni vizuri useme vitu unaweza fanya. Aseme nimekuja kufunga hizi mabiashara ndio baba ingie Ikulu. Kuna, unajua, if we don't call out some of this nonsense, hakuna hata yake moja.
Na hakuna biashara yake hapo. Does he own a shop?
I don't know, we need to find out whether he has closed his shops. You know, he needs to start to close his business. He should quit his job.
Labda ziko high end areas.
By the way, nobody has a problem. You see, kama mimi nasikizanga hizo vitu, unasikia watu wanasema, hey, there are people with valid points, there are people with invalid points.
Yeah.
Kuna watu unasikiza pia serikali, unajua kuna watu wako na valid points, kuna watu hawana valid points.
Na wengine invalid.
You see, because now it's now like both camps now have activated the buttons of their most stupid people to start talking.
Yeah.
Na unajua zinakuanga ni kama wanavinya mahali mota nani fulani ongea, anza kuongea, anza kuongea.
Kikundi cha wajinga ni wakati yenyu ya kuongea.
Na kuna watu wanachia.
Jibizaneni sasa. You see, and in the midst of that, who gets incited?
Ni mjinga mwingine mwenye ako sasa chini kidogo.
Ako chini. Mwenye haendi kupiga mboga anafikiria fulani akiwa pale ati ndio maziwa itakuwa.
Huyo jamaa ndio nikifunga tu duka yangu hivi Ngware ndio huyu. Leo unatumia ngapi? Shika pa DM.
Unajua hiyo inaweza incite hata violence.
Si ndio? Sasa kama jamaa amesema biz itafungwa, wewe uko na biz. Wewe unaweza kubali biz yako ifungwe?
Na umelipa
Hapana.
Juu kuna jamaa fulani, juu kuna jamaa amejam juu ya kitu fulani.
rent na umelipa kila kitu.
Mwambia wewe wachana na biz yangu wewe.
We jam kivya na ufunge kwako home.
We funga yako. Wachana na hii yangu.
Waende tu wapigane na IEBC.
Wegwe na akina Chebu mahali.
Wapigane tu na IEBC.
Ikuwe ni one on one, eh? Juu watu wanatajana sana. Sijui nani alikuwa kwa nyumba fulani, sijui nani. Unajua kuna mambo mingi.
Hawa wazee waitwe
You know, if you watch those things you will laugh.
Hawa wazee waitwe wapangwe. Watatoshea wapi?
Eh?
Kasa, Nyayo, waekwe pamoja, kila mtu achague mtu wake. Wapigane.
Yeah.
They settle that.
Si ndio? Hata tunaweza tafuta masponsor.
Oh, ikuwe sponsor.
Hata ukipigwa unaweza pigwa mita yako so 2. Haina noma, umelimwa, uko sawa, uko na manundu, uko na mita yako so 2.
Ingia mtaa na utulie.
Na utulie. Unajua inaweza kuwa noma sana. Ma betting company nini nini, nova vita yani noma.
Wazee wanaekelea. Actually it will promote business.
Yes.
Na boxing.
Si ndio? Na hiyo match tutakuwa mahali tunaiwatch mbaya.
Odds pale. Wazee waekelee.
Na ile ya mwisho sasa ndio hata
Hatari.
Lakini unajua, by the way, me I like when people talk about issues. Kama kuna watu aggrieved, let them express themselves.
Yes.
But in the point of expressing how aggrieved you are, please don't take us to politics of I don't know which year.
Hiyo ni ya hiyo ni ya 19th century.
Na lazima tuamulike ama jamaa. Ati baba tutafunga mabiashara what the nonsense is that? Ati mnafunga biashara, alafu biashara ukifunga. Huyu jamaa amebambwa, eh?
Niliona DCI wako na yeye.
Watu kama hao na mwingine wacha wapewe kwa example. Because if we don't do that, sasa ile pande ingine kuna jamaa kama huyu ataongea.
How do you solve a problem by creating a bigger problem?
Yes. If another guy on the other side say mkijaribu kufanya biashara zetu hivi na sisi tutafanya hivi, for example, what will happen to the country?
Chaos.
Sasa unajua hata unaweza unaenda unaingia tao kama umeingizia, jua unaweza ingia tao biashara zikuje kufungwa.
Ule jamaa azifunge. Unakuwa umeenda tao bure.
Hata si hivyo, si hao magunzo watakupata. Unyongo.
Ni watu wajinga wako na violence.
Ulale mteja.
So I think we need to stop going that path.
Yeah.
And whatever it is, we need to see as most people are speaking in rallies, let's also see people speaking in boardrooms to do the work that we gave them.
Yes. Yeah. Hiyo energy ikuwe transferred the same.
Hiyo energy mzee, na mimi nataka kuona kwa economy. I have no problem being rich and listening to a lot of politics.
Yes.
But I have a problem
Yeah, with listening to a lot of politics without money.
without money.
Yeah.
Unajua sasa hapo jo umenifanya audience mzee.
Hiyo ni mambo mingi.
Na tena nalipa tax, si ndio?
Kila mtu astick kwa goal yake na nini zake, asiingililie za watu wengine.
Kazi yes. Na watu wakipatiwa nafasi kuongea mahali, sawa, support the cause of what you are supporting. Yeah? Kama una support serikali, support serikali, but use your brain. We need to see how you use your brain in supporting the government that you serve. Si ni ukweli?
Lazima utumie.
Lazima tuone wewe yenyewe unatumia akili ukiwa kwa serikali.
Ubongo. Because it's very dangerous to have such a guy in an administration position.
Yeah, he's working na unaongea upuzi.
Yeah.
Same thing hapa, watu ya oversight, watu ya opposition, the one who is keeping the government in check. As you do that, do it in a constructive, respectable manner, not to us, but to all Kenyans.
Yeah.
Yeah, kama ukisikia wewe ni mjinga, sema, ambia watu kama mahali mmenyamaza. Maybe those guys would have said it in a better way.
Yeah, ni language, ni communication.
Probably somebody would have said, we are saying it will not be business as usual.
And then it will sound a bit
Yes, it will not be business as usual.
as usual, yeah.
As we pursue justice, as we do this.
By the way.
Unaona? Those are two different, because you have not seen which business will not be as usual.
Different, yeah. And we, yeah.
And also,
How will it not be usual?
How you will go about it?
yes, now will it not be usual. So tutabaki mpaka utuonyeshe ni biashara gani. It's not be
Iko na room to think about.
Yes.
Yeah.
But you cannot now talk ati tutafunga Mwambie, "No, you cannot sit."
Biashara zinafungangwa usiku, sio?
Alafu pesa hata nyinyi mkichukua serikali mtarun serikali na nina pesa yenyu.
Kwanza wafungue biashara.
Ama mtachukua serikali ndio mfungue biashara, ndio biashara zifanye kazi, mupate tax tena mufanye. Unajua tunatumia nini? Yeah, and especially if you are a young man, if you are given a chance to address a rally, don't be carried.
Common sense. Don't be quick.
Na usibebwe na crowd. Usione wanataka vitu za upuzi na wewe sasa uamue.
We sio Ruga.
Juu ukiwa huko 7 days of being detained, tena unajua uko peke yako.
Ukiwa nao majamaa kama wamekudetain, what happens?
No, you just
Ama unapeangwa kabedsitter kako utulie hapo.
Kunalingana umepelekwa police station gani and also the people who are handling you.
Oh. You can learn your lesson when you are being detained.
Yes, I think ako na simu yake anaongea, but I don't think he will ever stand somewhere and say such things. Na pia ndio mtu mwingine akipewa microphone, ambia wananchi ile kitu unataka, lakini usifanye wananchi ati ni kama una incite watu wapigane.
Yani hiyo kitu imetrickle down kutoka juu ikienda sasa to family setups.
Hapana. Yes, what do you think somebody who was running a business during COVID, it went down, probably he or she was operating on a quarter revenues za ile kitu alikuwa yani alikaa tu hapo ndio analipa rent, mzee anabaki tu hivyo ndio sustain biashara yake, si ndio?
Yeah.
Imekuja sasa hivyo imeanza kuinuka kidogo.
Alafu sasa unataka hii sasa irudi tena.
Ati uona do you think that person will allow also that to happen?
No, they won't.
So si ndio nasema vitu zingine na kazi watu tutakuwa tunapiga mboka wapi?
Unajua pia supporters wao kuna hizo majobs.
Yeah.
Kuna hizo mashops.
Hiyo ni ndio nashangaa, eti umesema hapana, hiyo si.
Sasa unaona bas kwa rally wangemuuliza. Wangemuuliza,
Ati tufunge. Hebu ngoja kidogo.
ni biashara gani unasema tufunge?
Ni gani unataka tufunge kwanza, tuanzie hapo.
Sababu inda itafungwa master. Nitaingia wapi kesho? Rally yenyewe inawekwa Sunday ndio nipatikane. Na unataka kunimalizia Monday yangu na wazimu nini?
Alafu
Haiwezi.
tushindange rally.
So I think ni muhimu. Si ndio?
It's important. It's important to,
Nimeona ni muhimu tuongelee hiyo mambo sababu si mambo mzuri.
yeah. Ata na trickle down hivyo, wajinga wengine wanaongea in other platforms.
Yeah. Stop them.
Waambiwe, wewe wacha, wacha, wacha. Wacha, wacha.
Even in a friends, hata kwa chama.
Kwa chama.
Namwambia wewe tumekusikia mara zingine 5.
Hatutakubali ufanye hivyo.
Na hutatuharibia chama. Toka basi.
Kwa party.
Muko bash. Mnajua Kamelo akilewa ataanza kusumbua.
Atatusi mwenye nyumba.
Na mnakaa hapo na Kamelo mkikunywa. He either has to come with conditions to the party and ndio akiflout ni kumwambia nilikwambia usibo.
Na usibonge buda. Nilikwambia usibonge hiyo area.
Siwezi amini mlevi akiniambia bongi. Yaani uongo. Ati aongei. Wacha zishike.
Ni mtu wa monitor.
Ni kulingana na vile anajua power inaweza, unajua, you see the problem is, and I've told you the reason the license of people doing stupid things is because they do it so many times and nobody stops them, so it becomes a norm and it gives them power to do stupid things.
Oh, consequences. A norm.
That's why unaweza ona jamaa amekuja party akijua lazima nitasumbua watu,
Ndachoma hiyo area. Na nilikuwa najua.
si ndio? Juu anajua akichomaga ile attention anapata, kuongelelewa, na inakuwa ni yeye alisumbua,
We. Oh, hiyo ndio kikombe anaenda nayo.
na anajua na ameimaster.
Golden mouth.
Yes, na ameimaster.
Ni Ballon d'Or.
So if you don't mark those characters, ndugu yangu, and you give them a chance to spoil your event, even in companies you must see, lazima umuidentify ujue huyu ataniangushia kampuni, ni either asonge ama wache hii vitu anafanya.
Kwisha wewe. Venye anabonga huyu.
That's why unaonanga ukifanya kazi, ukifanya makosa, HR anakuita, mnaongea kama ni makosa yenye si kuiba ama kitu kama hiyo, unaambiwa hauandikiwi mara ya kwanza.
Anakuandikia nini?
They always call you, they ask you what is your issue. Kuna kitu inakusumbua ndio ufanye hii ujinga?
Wajue ni nini na trigger.
Because when you're being hired huku unafanya hii ujinga, umeanza saa hii, so they need to know.
Sahi, yeah.
So you uta explain probably ni nini, probably you are told, please, Let it be the final.
Fanya hata unaweza chukua wiki moja uende umalize, then you come back.
Bas, ukifanya tena unapatiwa ile ni discipline letter ama ni nini? Warning letter. Unaambiwa oya, badilisha mambo yako. Ama unaambiwa show cause why you should not be fired. Sasa hiyo ni noma. Unajua unaambiwa uonyeshe kwa nini.
Why you should not be fired.
Yes. Na umeflout ile vitu yote uliandika kwa contract ama rules and regulations za hiyo pahali.
Yeah. That's the procedure of firing someone professionally.
Yes, because if you don't fire them professionally, then they will sue you.
Huyo ni mjinga amepewa power ya kutumia koti vibaya.
Yes, ya kutumia koti kumprotect na abadilishe tabia yake. Sasa hiyo ingine you fire sasa. Unaona? That's why pia kuna wajinga wanafanya kazi kwa ofisi zenye hawawezi kuachishwa kazi sababu ya sheria.
We.
You know that?
Huwezi futa huyu jamaa juu ya sheria, but he is a fool.
Yes, that's why we have very good civil servants in this country. But we have another group of people who make the system not complete to work the way it should work. Because the law protects them, they cannot be sacked. Jamaa kuna mashida zake za pombe anafanyanga, so effectiveness na nini?
Lakini ako kwa ofisi fulani yenye huwezi mtoa.
Si ndio? Na lazima aelewe juu ya mental health na ana spending ya wakati mwingi akiwa hospitali. Si ndio? Si ni ukweli?
He works from the hospital.
So ukiangalia zote utaona hata mimi naweza taka kuwa protected.
Yeah.
But if you look on the other side, there are some people that needs to be fired and those opportunities given.
To other brighter people.
Unajua hakuna kitu tutafanya. Ni watu tu, we'll create jobs and create some watu wengi wajinga kidogo warudi watengenezwe mahali yao tena.
Yeah, and yeah. So tutakuwa balanced. Yeah. Watulie tu pa wapange.
Give job, Watu wengine wenye wanaweza fanya kazi, jamaa apewe kazi apige mboka, nchi iendelee.
Wapangwe. Wow.
Lakini lazima tukue na sheria yenye na protect kila mtu.
Kila mtu.
Lakini we need, I don't know how we'll stop because we need to
No, we are in the course. Let us not give up, guys. As the BARTALK team, if you are listening to us, let us champion that gospel.
Yeah. Hata kwa kanisa.
Yeah. Call out bullshit.
Mjinga akisimama kwa mazee, ni nini hiyo ulinitumia juzi?
Nile kuna area fulani, church fulani hapo.
Politics.
Watu wanaombewa kama wameinua simu ya torch imewaka. Unaona kama show ya reggae venye msanii akisema tochi wake. Sasa ni pasi amewashisha watu. So wanawaambia hii wiki kila mtu na ubelieve, ukuwe na imani, uta withdraw 300,000 kutoka kwa hiyo simu.
So matroji zimetoka hivi na wazima. Niliona simu unaenda nayo chini, unaenda nayo juu, unaenda nayo chini, unaita pesa.
Unainuka juu. Ni kuita pesa.
Sasa
Ni float unatoa
utaenda tu udunge mzee usikie zzz. You have received 150,000 na tena you received 150 ingine.
credited ingine mara mbili.
Sasa na mbona nani? Mbona mdosi unataka aendelee kutupatia job? Si tujitoe.
Ni service mbili tu mzee ninunue.
Uko na sosita yako polite.
Mbaya, kashamba ama ushaanza biz.
Polite mbaya. Bora uko na simu iko na torch.
Nafungua tu area ya kichwa mutura pale Kiongwani hapo. Watakula
Alafu unakujanga tu church mara 4.
na kujanga tu church mara nne.
1.2 million.
Mkule mkose kula, busy yangu naifanyanga for nikuwe tu busy.
Yo.
Na ni wasee wengi, si wawili ama watatu.
Niliwaona juu. Hapo ndio nikajua kwa nini. Unajua watu wengi kwa nini wanaingia kanisa. Sorry to say so. There are people who go to church genuinely to worship and give thanks to the Lord. Because that's how they do it.
Yes.
You understand?
Juu ameamka vizuri, ako na afya, ako sawa.
Na huo mtu ameenda kuomba, hata akitithe ama akifanya mambo yake, yeye anaserve Mungu.
Yeah. Anasema asante Mungu.
But kuna watu wengine jua wanaenda kanisa ndio waomoke.
Oh, ni kadil.
Unajua, unaona ni kama ukiwa msempoa kwa Mungu, Mungu anakujenga.
Ala we.
Sijuangi,
Huyu jamaa umekuwa fiti by the way, shikilia hapa.
yes, yeah, we need to do a seminar where people are asked about what they think about God.
Yeah, what do you think about
Unajua itasaidia sana. Ulizwe wewe unafikiria Mungu duaje?
si tufanye hiyo nini hapa? Hiyo Sam Kamelo, what do you think? What do you
Hapana. Sitaki kuongelea. Hapana.
Because I think kuna ile illusion ya watu wana, yani, there are people who treat God like he is a very corrupt guy. Ni mtu wa kuonwa ka kitu. Yani unampiga ngiri 10 anakupiga mita, Sasa tunamrudishia ruabe.
Alafu
Si angekata tu yake huko mzee ako na Ni ma kickback.
Ni ma kickback.
Alafu ukikosa kumdunga Ananyoa tena, anasema oh.
ananyoa tena. Ah, wewe utoangi wewe.
Sasa mbona anikupatie maziwa ndio umpatie maziwa? Oh, Nani yako na maziwa mzee?
Nani yako nayo?
Hapana, hapana.
No. No, it's a genuine question. Guys, do you think God can be bribed?
Alafu unadunga huyo jamaa fulani mwenye atampelekea hata.
Huyu sasa, huyu ni jamaa wake sana.
Huyu
Tumudunge mzito. Yeye abonge sasa na master.
Pole pole tu.
Huyu ndio upitia gate D.
Niaje suni nisainiwe kale kanini kangu.
Niko na majamaa wangu wa kanisa wako kaa 40. Juzi wamenipatia mita 2. Nataka wote kila mtu wapige mita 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 mita. I think there are people who think that's how he operates.
Ni kweli.
Because when I saw people lifting those torches in the air and down, wamama, vijana.
Na wote kuna mtu anawaangalia mahali. Either mtoto or a spouse, a boyfriend, either a parent, a sibling.
Then Then unajua kuna jamaa atatokea na hiyo testimony man. Sema tu, nilifanya simu yangu hivi. Sasa kama nimekaa nyumbani, ndio hii message.
Ndio hii message. Nyinyi wenye yenyu haijafanyika kumeenda aje?
Why do we need to go to school?
Hamuna faith nyinyi.
Why do we have to go to school? Nani kununuliwa tu simu. Ndio hiyo unamdunga simu na muonyesha hiyo kanisa. Ya boy. Sasa utakuwa unaingia
Unauliza, watu wale, mbona huyu jamaa amejenga haraka?
Huyu mtu alipata 3,000 akiwa 14 years. Yo, I think
Alikuwa millionaire at 5.
Ati Kamelo unasema
Lakini si mse anako age ya ku-own simu ni mse anaweza fikiria
No.
Si wote.
No.
Si wote.
First of all, I think people needs to be educated on how to escape poverty. Because there is a big connection by con people that are connecting your poverty to your spirituality.
Poverty. Yes.
Sijui kama unanielewa.
It becomes a mystery.
Now sasa it becomes a mystery. So wewe, you will never plan how to get good in your craft. Kama wewe ni fundi, uone venye utakuwa fundi mnoma.
Fundi mnoma, eh.
Kama unauzanga hiyo mama mboga, ujue naweza taka kuexpand hii nini yangu Yani unauzanga hapo, unatengenezanga do so mbili.
Hii biz iende aje.
Na unafikiria utaenda upige kipindi ingine, upige simu yako hivi iombewe, hadi sasa upate 1 million. Na already kuna ka system kenye Mungu amekuonyesha venye Kuna njia yenye unatengeneza ruabe daily.
Kuna njia already. Kwa hivyo hiyo njia inaweza kupea so nne.
So kuna room, Unaweza enda so tatu, so nne, ufike thao, ufike thao mbili, thao tatu. You already have a way.
Juu kuna watu wanauza mboga hiyo design.
Yes, na wanatengeneza do kama hiyo. Unajua wewe si wa kwanza kuuza mboga.
Kweli.
But watu wataki kutumia process, wanataka wahonge Mungu.
Oh. Na si wa kwanza kukua fundi.
Mtu wenyu ni mgonjwa, umpeleke hospitali, unaleta msee amuombee.
Ama kinyozi.
Sisemi ni vibaya.
Ndio,
But which one is wiser? I think let the pastor come to the hospital.
To the hospital, yeah.
As the doctors do their thing, pia anakuja anamwekelea mikono.
Let him
Tuko sawa.
Teamwork. Teamwork.
Teamwork. I mean, you use a hybrid system. Because we must agree that we must use a hybrid system of science and spirituality, not religion per se.
Ingekuwa hivyo wazazi wangekuwa kama sasa tutoto twangu tuinne nimetuweka huko kwa kanisa. Sikosangi tuwili kwa mwezi. Tumeinua yake imeingia.
Sindio.
Next month kamoja kanaweza sikizwa, kengine kakose kusikizwa.
Yeah, you know it's bad na tuache kuconfuse believing in God and believing in someone. Because kama ni hiyo simu siuinulie tu mtaani bro. Kwanza ukiwa solo unajua ni unaweza fanyia Mungu nawe mambo vingine Unaweza hata dance kama David, manguo zitoke.
mbaya. Zidunde bila kukea.
Lakini unajua Biblia inasema kutakuwa na false prophets.
Oh, yeah. By the way, that's a nini.
Sasa inakuanga ni wewe vile utaamini tu.
Hiyo si nilikuwa nimesahau hiyo verse by the way.
Yo man, it's crazy. Like I saw that and I felt so bad about our country. Hapo ndio na supportingi Kagame kidogo.
Vetting.
Yeah, Kagame anasema lazima hii mambo ya kwenda mbinguni lazima ukuwe umesomea. Hautakuja kuambia watu vile unafikiria.
Ati unainua simu.
Ah, no, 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 no. Na lazima ukuje na hizo vitabu umeso.
Hizo
You will not quote yourself. No.
Huko hakuna zile.
quote wise men, don't quote yeah.
You must quote the guy. If you are talking about going to heaven, you must quote the guy who actually lived very close with God.
Yeah.
Na wengine mpaka walienda na
You will just be explaining how people can apply what is written vizuri.
yes. Yes. Na usiniambie wewe pia ni binadamu unateleza. No, you understand the way better. Ulienda ukasomea. So wacha kuteleza.
Lakini sasa ile swali ya what if? What if?
What if what?
What if it is true the guy is close to God?
No, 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 no.
And now he will tell God, this guy is not respecting me, please deal with him.
Hapana. Yeah. Unajua tuliambiwa Old Testament kulikuwa na haungejiombea direct. Lazima ungeenda kwa prophet. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Lazima ungeenda, yani kuna jamaa lazima angekuja aombee watu, wafanye zile sacrifices na nini na nini na nini. That's how it used to be. Then when the gospel ilikuja sasa ya New Testament, Mungu Yesu akakuja, ikasemekana unaweza ongea na Mungu direct.
Came. Ukafunguliwa. Wewe ni agent, wewe mwenyewe.
Si ndio? Lakini kuna watu wanapenda connections mpaka za Mungu.
Kuna jamaa fulani.
That's why wanaingizangwa.
We.
So, yani vitu zingine yani unaona ukiwa sana. Na niliona president pia akisema hao watu wa kuuza maji wafanye, alisema nini?
Yeah. Oh, waingie kwa Ministry of Water.
Na wenye wanauza nini, kuna kitu kingine.
Mafuta waingie mining.
Ndio. Tuanze kufanya large scale.
Trade.
Badala ya kuuzia maskini kidogo kidogo hapa.
Kamelo, aka kamaji kuna piga kifuniko moja ngware. Utashinda na Mungu hiyo siku. Na pia kwa bizi yako kila mtu mwenye utabongesha.
Na
Wasi kama ni hoteli.
Unaona yani, unaona mtu hajaifungua biashara akionekana. Kwa nini? Juu lazima ifungue 4 am amwage tu maji.
Weirdly.
Weird.
Mpaka watu washangae, wewe unadu nini mzee?
Sasa lazima afungue usiku sana na afunge usiku sana. Mambo mingi jo. So anyway, those are the interesting things in our country. So what do we say?
Oh, we just continue. Ukiona una call off. Tuende tukichanua.
And some people need to bring some drama in some of these churches.
Lakini I think au kuwa hired goons.
Sikatai, lakini
Lakini huwezi haya watu wengi hivyo.
Unajua wanachocha.
nasema unajua hizi kanisa watu wanaingia, si ni open door policy.
By the way, I think it is. Sidhani kuna register.
Lakini kuna jamaa mwingine alikuwa nasikia alikuwa anafungia watu.
Tuingie ufunge.
Uko Ngong anafunga kutoka.
Hapana, hapana.
Hata mkiboeka mnakaa.
Hapana, nitakaa kwa mlango.
Ukitaka kuleta upuzi yako wanadeal na wewe. Wakiingia jo milango keng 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 zimefungwa.
Hapana.
Hebu niambie call off msee kama huyo.
Yeah?
Na amefunga milango.
Sasa lakini nasema you see hizi mimi nasema tu hivi, tukue tu na vigilante, lakini vigilante yenye hakuna kuharibu, no, watu wasifanye kitu mbaya.
Yeah.
It's just stopping the menace.
Yeah. Because it's crazy and it's bad.
So hizo zinakuanga live.
Yeah.
So mnashikana tu.
Zingine mpaka zimepewa airwave.
Yes, ama hata tufanye kitu mbaya. Tukiingia area yako ukianza kufanya masinema tunaanza kucheka. Unajua tukicheka tukiwa watu 50.
Huwezi control.
Sasa lazima hata huwezi concentrate.
Na hujui tunacheka nini?
Lakini tunacheka mbaya. Si iko live.
Iko live.
So watu waingie hivyo, wanaingia watu mbao, mnacheka mbaya jamaa akifanya mavitu.
Ndio tu
Yes. Yeah, it needs to be stopped before we lose a generation of people from working hard to doing some to just holding to your phone.
yeah. Crazy drama.
Sasa ukiinua hiyo simu yako ukienda nayo mtaani upatane na
Na mwizi ibiwe.
mamorio ibiwe, sasa tena ni nini?
Hiyo saa tatu itaingia by the way, ikiibiwa simu yako kabla ifike.
Sasa lazima utafute simu ingine na kwenda kuombewa.
Ureplace.
Sasa tena ni mambo ingine, kuna cost.
O si laini.
Juu lazima irudishiwe ile si laini navuta ni simu. Si that's why unaiwasha.
Wangekuwa
IMEI number inaitwa IMEI ama unajua sasa hii unachezea watu muziki hivyo na ndio wana recover. Unajua the 156 days of January are over.
Kuna watu wamelipwa mshahara lakini ishaisha.
He's dragging us behind.
Yeah, because mshahara iliingia ikakuwa kama pot. Juu mshahara yenyewe ndio ilikuwa inafanya clearing and forwarding.
And forwarding. Haki ya nani? We, by the way, kama ikifika tarehe 5, kama hujalipa mtu ulikuwa na deni yake ya Januari, ni kama atasahaulika kidogo.
Eh? Lakini ushaishika do ukaamua tu roho safi hautalipa na madeni. Juu
Oh, niko nayo na siwapi.
Hayo ni ujeuri hiyo.
Unajua unapiga hesabu unaona.
Lazima umanage.
Sasa unaona Cliff
Niko na thao yake.
nikimrudishia hii thao yake 5, najua ako na mashida. So hatuwezi piga nimpatie thao 5, anipigie hata miti 2 ama 3. Atakataa. So haina haja
Nimwambie niko na 5.
tumuempower, wacha kwanza tumukosee. There are people who've done that intentionally, of course.
Na unachukua simu yake na a lot of confidence. Pia nitakujenga, okay?
Mwambia bado nangoja. Yes. But ukiwahi shika pesa na uko na madeni, please lipa. Otherwise utasikia ni kama unalipa madeni mara mbili.
Wallahi.
Na kuna possibility.
Kwanza zile za interest.
Za Shylock.
Hizo ni noma.
Hizo unajua ukuange unacheka nayo juu unajua wanajua mahali unaishi na TV yako yenye unaona na series ni guarantee hiyo.
Ni gani? Ile kitu inakutuliza stress saa yenye uko na pressure ni hiyo TV.
Unajua ukiwa na pressure na hauna internet ama hauna kitu unaweza kuwatch.
Pressure ni times 3. Uko na tu zile channel za free to air. Ni sasa TV.
Na PPP ile
We, ni nani, ni general tu unapatana na
umeona maombi mara kaa 50. Bu pastor anatoka, mwingine anaingia. Mwingine kila pastor ako na drama yake.
Na zile zingine za wa China unazijua? Kuna ile TV fulani iko na mapreaching za Kichina ama ni Kijapan. Unaijua?
Hii, naijua. Ana translate na Kiswahili.
Hiyo.
Guys, hivyo kuna wakati mnaona just no more TV.
Normal is boring.
We.
No, you need internet.
Yeah.
Actually, internet now in Kenya is a basic need.
Yes.
Yeah.
Imagine, yeah, it is a basic need. Yeah.
You understand? Because first of all, if you have internet and you are suffering, your cost of communication will go down.
Yeah. You might not even get the job.
Yeah.
You might not be in business.
And you might not even communicate with the people.
Yeah.
Utapitwa na vitu, unapatananga na watu unasema si tuliandika kwa group na watu wakarespond.
Yeah.
Where were you?
We?
Kumbe MB ilikuwa ni challenge. So internet is good.
Ukiwa na imefika masaa ukitaka kujua mtu ameanza kusota, unaanza kuona ameanza kupiga simu na WhatsApp call.
Ni WhatsApp inaingia tu.
Ni WhatsApp call. Ujue sasa ako final stages. They don't have airtime.
But they can communicate.
They can afford some internet to text a message.
Yes. Yeah, that's what I'm saying. Internet is a basic need. Because with it you can talk to people locally and internationally.
Yes.
Lakini kama una airtime you cannot talk to both.
Communication haiko.
Yes. So inakusaidia una maintain, unatulia pale kwa nyumba Kamelo, una relax.
Mix ka hiyo ni fiti.
Saa hiyo ndio unakuanga una appreciate in-house food nini. You cannot risk sababu ile pesa uko nayo ukiipanga na groceries na vitu which are locally available, unaweza survive for one week.
Yeah, a lot. Yeah.
But ukajaribu kukula nje, that is one meal.
Yeah. Umeharibu. And that's why it's very dangerous to invite someone to cook for you at such a moment.
Wanaweza haribu hesabu.
You don't understand your rationing.
Uko kwa program, mtu tena anakata nyanya 4.
Ratios ni wewe uko nazo.
Unajua hizo nyanya zinaenda mpaka Friday.
Unadu nini wewe?
Tuesday ama unaacha mtu amepika na nyanya, hizi zingine amefanya zote kachumbari. Unakula ile kachumbari jo umekula nare jo unajua sasa.
Mpaka fridge ulizima. So kachumbari huwezi store. Hii fridge haina kitu hii ya nini?
Ulienda area jamaa anabeba kachumbari, tunashangaa mbona jamaa anabeba kachumbari?
Anataka imalizi.
Kumbe hiyo kachumbari anaenda kutumia kukaanga chakula mzee. Anaichukua tu yeye ni kuweka Kama Amelipua.
Na kama amesonga. Ama mtu anaenda kukupikia ugali hapo, kumbe unga ajui ni kipindi cha Lala Salama. Na hakuna ingine.
Unajua sasa ukiona unga ya Lala Salama, you have be careful sana na upimi wa maji yenye utapika nayo ugali.
Yeah, lazima ukuwe alert.
Si ndio?
Mbaya.
Lazima utoe maji mingi ukuwe nayo hapa kama ikiwa moto.
Afadhali uongezee maji.
Unajaza na unga, unaongezea maji. Not vice versa. You know when you don't have issues, unaweza chukua hata unga uweke tu kwa hiyo maji ukoroge mpaka ishike.
Utachota tu ingi.
Sasa ni unga tu unaongeza. Ingine ni vice versa. Utoe maji, upige unga. Kakikauka sana unaongeza maji yako kidogo moto moto.
Geji ya maji ndio we, ni survival.
Otherwise, you'll see issues. But it's good when people go through such life experiences.
And getting mad when some lights are left on.
Unakasirika mbaya.
Huwezi zima stima mahali umetoka. Energy conservation.
Unapata jamaa kwake kuna kuanga tu. Siku hizi hajaiwasha hata ufa.
Giza.
TV anaona na speaker yake. Anajua kinanda venye inafanyanga token. No, inaitwa de-risking.
Eh?
Kwanza siku hizi token ni noma.
Eh? Ujue stima ikipotea internet yako imepotea. Okay?
Yeah. Unaomba tu kuwe na token moja,
So you must
Hata kuoga, hata unaweza kosa kuoga.
token moja ya kuingia online.
Hapana, kuoga mzee, kama ukitaka hii Nairobi usiogope kitu. Oga na maji baridi. Simuliambiwa hapa.
Yeah, we talked about showering with cold water.
Na unajitrain, unakuwa military.
Hivyo natural.
Natural, unajua hakunanga kuwa maji.
Aya, hakuna area.
Nyinyi ndio mko na ma instant shower nyinyi.
Ziko, but wacha nikwambie, mpaka wa leo mimi naoga na maji baridi.
Kamelo, leo nilioga na maji baridi.
Tokens.
Sijawasha nini? Sijawasha heater.
Hauwashi nini heater.
Unajua nini nilikuwa na test? Ile kitu tulisema hapa, willpower. Ujue kuoga na maji baridi kwanza unajiitanga.
Ni willpower mzee.
Am I ready to do this?
Yes. Na unajua hiyo maji venye uingia, unajua uko kwa feeling mtu ukajua, na ndio kila mtu uogopa. Kwanza the first ndio ipitie ndio uizoee, utakuwa umefeel.
Uzoe.
I don't know what kind of, because it's not pain, I don't know what that feeling is.
But skin inawaka.
Yes. So lazima uzoee.
Baridi.
Sasa mimi kama mimi nikiishi Park Road mzee, maji ni maji unatoa kwa mtungi umeipaka kwa karai kama umekimbia kwa bafu.
Pia hiyo ni skill ingine ya kupima vibaya sana. Kama ni moto na hiyo baridi.
Na lazima umanage maji ukiweka kwa karai, hii maji ujue utaoga nayo.
Mwili mzima.
Lazima ubakishe ya kuogea mguu kabla uingie kwa nyumba.
Na kama ulikuwa na kitu ya kufua, ifuliwe.
Mboxa pia.
You know that is one of the, I don't, sijui ama wazungu hufanya hivyo.
Aje.
Mtu hii akigrow, kuna ile inafikanga unaambiwa sasa ukiingia bafu unatoka na ng'ombe unani, is one of the signs and symptoms of someone who has showered well.
Au unaambiwa
Kuna kakitu anaanika,
yes, unaambiwa lazima ufue suruali yako.
Fua suruali yako. Those were the words. Fua suruali yako wewe.
Ndio, lazima hapo ndio sasa unaanza kumajua, unaanza kuwa responsible.
Unaanza kuwa responsible pia ukienda shughuli zingine, usiache footprint kwa suruali.
Mambo ni mingi. Kuna research imetoka ya mambo ya choo.
Hiyo area.
Inasema, yes, no, let's go to the toilet.
Speaking of suruali.
This is a research that men, wanaume wengi, men stay an average of 7 hours in the toilet in a year.
In one year.
Yes.
7 hours nimedunga pale.
Cumulatively.
Naona zangu nikaa ni mingi.
Hata zangu.
Oh, 7 hours ni on the minimum.
Yes. So, wanasema, acha niwasomee hiyo mambo sababu ni mambo.
Minimum.
Kamelo inakaa unasema unadunganga.
Mbaya. Twitter, TikTok.
Sasa tushajua kwa nini anadunganga kwa loo, because this research has established why.
Naganda na mko kiganda mguu.
And I know those are the reasons. So researchers who polled 1,000 men found they spent a total of 7 hours a year in the bathroom just for brief respite. In addition, To getting some quiet time. They also escape to the toilet when their other half is nagging them or to avoid the kids.
Akia.
Core avoidance and the chance to look at their mobile phone undisturbed are also key reasons for nipping off to the bathroom.
Jua jicho la DCI haifiki kwa choo.
Hapo una operate. Alafu unajua hata kama mmekasirikana na mtu hawezi kuja kwa choo kuuliza, mbona umekaa kwa choo ukuje tumalize noma. Unaweza muuliza, kwani wewe ni mtu wa utakani utaki hata nimalize kukunia ndio
Huko hakuna kuharakishwa.
Ndio tubonge juu, sutulie.
tubonge.
Ama unataka niongee shit?
But sasa this research which was commissioned by bathroom experts also found that 1 in 10 visits to the bathroom are interrupted on the average.
Oh, they are interrupted.
Yes.
Si ni wale watu wanapendana, bibi anaingia kwa choo.
Hapana, mimi hiyo mambo sitakangi.
Unajifungianga.
Au unapatanga sasa yao ni noma kuliko yako. Huwezi tulia hapo.
Gani?
Eh?
Hapana, hiyo level lazima upite something.
Lazima hiyo si.
Ukishazoea uzito ya mtu, hutaki kuisikia sana.
Na unaijua.
Unajua ni powerful.
Unajua kutoka mbali, unajua huu ni fulani.
Hata wewe kuna time unaweza enda utoe ujue hii place haiwezi kalika peacefully.
Lazima niharakishe kidogo.
Lazima nijitoe, yeah. Kuna mambo ambayo si mzuri.
So are men so exposed to mali kwenye hakuna peace sana, ni ndio maana watu wanaepea kwa choo.
Unajua choo,
Peace, kwani peace nani ana disrupt peace?
people that you are living with. Unajua ukienda kwa choo, hata kama ulikuwa unacheza na mtoi lazima hold. Angoje mzae amalize.
Lazima ngoja nani amalize. We.
Hiyo ni pause from life.
Unaona kama mtu pale amekupatia maneno mingi na sasa unajua sasa mmekaa na mtu pale ako na perepepe perepepe, mtu yote.
Be old.
Alafu unajua sasa ukitoa simu na ujifanye utake kusikiza nini perepepe, hata si binoculars, anaanza kusema wewe uko na tabia mbaya, umpay
Binoculars. Umpei attention.
Madharau.
attention. So the best thing ni kujipatia nini? Mafi.
Ama ni nani huyo anaku
So unaingia mefi, unaingia mefi zone.
Mefi hainanga mambo mingi.
Mbia wacha niingie kwa choo kidogo.
Mefi ni inaitangu ile aje kupita kama bila kupingwa.
Yeah. Yes. Na pia kama hutaki kusumbuliwa, you know sometimes is necessary unaingia choo na drama.
Eh? How do you get into the toilet with the drama?
Unasema hii tumbo jo ni nini hizi sasa?
Sielewi.
Ama ni hizo matumbo za jana.
Yo, nilikula wapi?
So now when you get to the toilet, people must give you time to figure out, and peaceful time to figure out what is wrong.
Yeah, and peaceful time. Yeah. Hiyo idea unaisemanga ni kama ni makosa yako. Na nitaacha kukula nje by the way.
Lazima uongeze mainuendo. Wewe ukiingia kwa choo watu hawa wanajua ama you also bring drama when you're inside the toilet, when you're inside the toilet.
Na kupea masaa yako.
Hapo sasa labda uingie sound system.
Sasa hapo unaweza toa ma soundtracks, ni unatengeneza.
Yeah.
Mpaka mtu anasema hiyo akisema, I don't know what is happening.
Yeah, I think so, but I don't know.
Unajua hakuna mtu atakuja kuangalia shonde yako nini nini. You flash. So unaweza relax, u maintain, ufanye mambo yako.
Na kunanga evidence ya harufu. Huwezi wekea watu ni hebu sikieni. Huwezi.
Uzito. So you have to look if it's a good place that give you peace, visit it. But sasa I don't think it's sustainable.
Kwa wenyewe sasa ndio uwezi.
Makosa ni ishinde kuflash.
Huh? Kwa wenyewe ndio
Uende kwa wenyewe ishinde kuflash.
Nini? No, choo ya kwenye si ya kukaa.
huwezi tulia. Jo.
Unaenda juu on a need basis.
Juu unajua pia unaangalianga time hii nisikae hapa 10 minutes hao watu sijui watanibeba aje.
Kwa nini? Kwa nini?
Nisikae sana pia. Huyu mtu alikuwa amekuja kushonde nini?
Hapana. Oh.
Naangalianga time sana mimi. Niko na average. Ile
So wewe huwezi tembea kwa mzee, huwezi tembea kwa mzee ushonde utoke.
Kwani wewe ni mbuzi?
Zi.
Unajijua.
What do you mean? Kwani mzee hafai kukusaidia na loo ya kwake? So nikatembea kwako niingie loo nichomoke uta.
Inategemea urafiki yenyu.
Oh.
Lakini jo Morio tu amepitia hiyo kwambia ni aje?
Uko kwako? Niko hizi area za huku. Sijui nipitie juu. Kuna kitu nadai. Nataka kuingia choo. Ashonde alafu kwambia, thanks jo tutachekia.
Utafanya nini?
Ndakutisha mbao.
Kwa nini sasa?
Kwani lazima ulipe.
Timbao.
Unaingia ingia hivyo.
Ameacha uzito hapo nyumba yote.
Hiyo kwanza hiyo nakulipisha hiyo. Ukulangi mahali unafaa uende hivyo ni yuko Java. Labda kama wewe ni customer wao. Unajua kuna zile hoteli unaendanga.
Unajua kuna
Watchman akijua unaenda kwa jua anakuambia hapana, huwezi.
Sasa zote juu mimi hakuna tactics sijatumia. Unajua ukiwa town mzee huwezi ingia. Sometimes juu umekazwa.
Unaenda choo ya wapi tao wewe?
Lakini hutaki kuingia choo chafu. Unanielewa? Yaani unataka pia na heshima zako utulie kidogo, ushonde.
Utulie.
Yeah.
Juu tao imekupatia pressure na umekazwa. So unataka pia ile unaweza hold.
Ile unaweza hold. Hata uache kusweat, utoe simu, so ureply hata message mbili tatu.
Alafu utoke kama ume relax kidogo. Hata unaweza osha nini uso huko ndani Na ujipanguze.
Na ujipanguze.
Alafu tena urudi upambane na town.
Ukiwa fresh.
Ukiwa fresh. So it's very very important, eh?
Yeah, pale archives nao unatoka ukiwa ni kama yani ulikuwa kwa moto kwa keja inachomeka. Umefungia hewa 5 minutes.
Jambo, lakini that's why unaambiwa uende tao kama unakaa poa. Because watu wengi husimamishwa kuingia area fulani washonde juu ya venye pia anakaa.
Na venye unakaa.
Wochia na kuangalia na no, wewe ukae nje hapa wewe.
Huyu si customer huyu. Hapana.
Stanley's unaingia kufanya nini wewe? Wewe wacha wewe.
Ayo, ushaishonde Stanley?
Mara mob.
We ni hatari.
Hapo mpaka naskaniwa.
Unaingia ki VIP. Lakini huwezi ingia kume. Hiyo scan inafaa iwekwe uzito inapima kama rectum ya huyu mtu imechrome.
No, lazima ukae serious. Unafika hapo kabla hata muengage na watch inaitwaje body language ya kuangalie. Uko kwa simu sema, yeah, I'm coming up please.
Yeah.
Don't start without me. Don't start without me.
I'm at the checkup.
Yes, yeah, let me just hang up, I get checked. Unaekelea simu hapo na funguo mzee.
Niko sawa boss, uko sawa?
Unaingia. Yeah, anakuambia umechelewa.
Wacha nikimbie mkutano
Ukipanda tu stairs hivi unakula right mzee.
But nipo huko unajua direction juu pia. The language you use to ask for direction.
Inaweza determine kama Yes.
Kama utaenda tumia hiyo choo ama huwezi uliza ati choo iko wapi. Where are your restroom? When you are come.
Yes. Yeah.
Come mtu amekuwa huko.
Hata kama umekazwa. By then pressure. Kujihold alafu unauliza where are the lavatories?
Oh, zinaitwa lavatories.
Yeah.
Alafu jamaa kwa anaongea na mtu,
No, where are they?
Yes. Yes, kindly.
Mjibu niende. Yeah, kindly.
Yeah, sasa lazima utumie kindly. Kindly, where are the lavatories here? Yeah, kwambia that side's home, thank you. Yani lazima uact.
Be swift.
Yes, be swift.
And calm.
And calm.
And calm down.
Ukishaingia kwa choo release mtu ya.
Hizo zinakuanga mpaka na hanga. Toa koti, toa shati. Na ukimaliza piga ya fresh na pss, pss. Utoke ukinuka urino.
Urudi yani town tena uiangalie vingine.
Sika hizi zingine unaandika sweta inaenda.
Hujai kuwa na pressure tao ya kushonde wewe. Na hujui area. Na huna hiyo mbaula.
Naingianga sape.
Unaingianga Koinange.
Nikiingia hivi, Na nimetembea bro. Ikiingia sasa unajua bar nini ziko ukiingia pale alafu kuna wale waiters. Wanaweza kuona nini wadhani wewe ni customer. Ukiingia unainamisha kichwa hivi. They know me. Let's treat each other like we know each other. Let me first get here.
Yes. I know where I'm going.
Nikiingia nafanya mambo yangu, nikitoka siku ingine tafadhali nikiangalianga saa.
Mi hata kuna maili ningeingia nikitoka ndakaacha chini.
Nakuanga customer, yeah. Oh, ukitoka.
Yes.
Wa kwanza hold, upumue.
Yes. Alafu najua kuna chakula hamna. Namuuliza, do you have roasted beef? Jamaa amekuangalia anasema hapana, tuko na fry. No, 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 no. Nimeuliza kama mko na roasted beef.
Mko na roasted beef.
Yaani hamna nini?
Mko na nyama choma?
Sawa sawa basi.
Na mokimo? Hatuna. Haina noma.
Do you have dry fried beans? Yaani unauliza vitu za
What?
Ama njahe, unaitisha njahe.
Jaisa be.
Pige kamande na cabbage hivi.
Jamaa anakuangalia na uko ready.
Hamuna?
Hamuna? Ah, sawa bana.
Sawa. I don't know.
Unamuuliza hata naweza pata wapi hapa? So you must know, by the way, in town, eh?
Yeah. Very safe for you.
Area kutoa fresh. Hata ukiendanga area mpya, kitu ya kwanza ukishajua security. Kitu ya pili, ujua mahali choo iko.
Angalia choo. Aya, is a security tactic.
Yes, it's a security tactic. You need to know where the washroom is. As an adult, because anything can happen. You are in a party, nini nini, lazima ujue.
Security, washroom, exit, entry.
Yeah. Ujue choo ziko ni muhimu.
Yeah. Choo yako by the way iko wapi?
That's why unaonanga hujaipata kwa bash, jamaa unapata naye anakimbia, amefura mdomo.
Ana
Ajui choo iko wapi?
Anataka kutapika lakini hajui choo iko wapi. Na hawezi uliza.
Piga kona and
Juu mata
yeah. Amejaja. I know that situation.
Akipiga kona mbaya ni hivi.
amejaja hawezi bonga.
Hapo. Ujue hapo. Unakuanga umefunga entry, exit moja na ile entry ya tumbo. You cannot pull more and you cannot release.
Yeah. Yeah, and you cannot
So
boil iko na pressure.
unakuanga na stand off.
No. Nika stalemate.
Huwezi allow kitu itoke juu ikitoka mdomo already iko full.
Yes. Yes.
So ni itaifungua cha lazima.
Yes. Now you see, if you had done your homework, unajua kutapika kuna venye nakujanga na kitu fulani.
Yeah. Ni ka process, si emergency.
Yeah, yes. So in case of ilivo, you can start, you can manage, you can start going your way early enough.
Yeah. You can manage early. Yes. Yeah, kabla tufike. Hiyo nayo haina breaks.
Yes. So hiyo ni mambo ya choo, but mwache kujificha sana kwa choo, wamama wana complain.
Lakini pia nilisikia kuna ujanja ingine ya wasee.
When we are
Kama hujui mahali pa kuweka mzigo tao, ndio unaweka hapo kwa super, unaingia unatoka. Ndio unapiga malapu. Unajua utarudia tu.
Oh, mzigo unaacha kwa super.
Ile base ya luggage.
Sasa kuna suba za tao usijaribu hiyo.
Na Si zote ziko safe hivyo.
Si zote.
Mzigo ulipea nani?
Na kuna zenye zimekuwa, I think hata hiyo kitu imeandikwa ukikaa nayo more than an hour unalipia.
You will be charged.
Utalipia hiyo kitu. Lakini ni mzigo gani hiyo unataka kuacha tao? Kwani wewe umetoka wapi? Na mizigo.
Ni gumboot nini?
Unajua labda unadai kwenda
Wapi?
kubuy mavitu. Wasikuone ni kama umebuy vitu. Tembea light, utembee light.
Oh, watu wasikuone, watu wa kukupinchi.
Tembea light. Unaweza nyongwa.
Uko na mavitu, huyu jamaa amepiga shopping sana.
So unasema ati ndio usinyongwe tao baby mzigo.
Unatembea light.
Unabai alafu unatembea solo. Si hivyo ndio sasa tena watu walianza kuibiwa.
Hauna kitu ya kuibiwa.
Unapata msu wa kubebea, umetoka naye Kamukunji. Mmepanda, mmepanda, mmepanda. Ile inaitwaje ile soko pale? Pale pale chini inaitwaje?
Muthurwa.
Hiyo area. Mkivuka barabara kwa hiyo jam mzee.
Hapo kwanza ni noma sana hapo.
Sasa kidogo kidogo na alikuwa na trolley mzee. Hauoni trolley, hauoni mtu.
Unapinduka left ni kanisa ya Salvation Army.
Wameenda.
Right sema zako.
Honi, polisi, watu ya mikokoteni, boda boda.
Bo. Tuk tuk tuk. Unajua hiyo state ya mind ya ku notice umeibiwa, kila sound inakuanga clear na iko na spacing. Unasikianga kila sauti.
Zote unazisikia. Ni kama ile ya movie, ni kama ile sound ya movie.
Unakuanga kwa kiworld ya confusion, hiyo. Hiyo kitu ni real. Unasikianga sauti zote za msee akiitana, foka, pikipiki, honi ya lori, jamaa wa mkoko anakuambia ondoka. Mwingine anakuita ubai na umeibiwa.
Ni noma, ni noma, ni town.
We.
Town kidogo.
That's why nakujanga huku juu.
Usukumwe nini?
Oh.
Where there is a hakuna juu. Unajua huko down huwezi enda juu hivyo sana.
Unaweza toka hata uambiwe lazima ubai. Umekaa kwa choo sana.
Nunua we kula.
Kwanza kama umeingia area yenye choo haikuwa na tissue, ilibidi tena urudi uende kwa counter wakupatie tissue. Na uende utumie alafu urudishe tissue pale kwa counter.
Umewasumbua already. Ehe. Kaa chini sasa. Unakula nini?
Ukikataa lazima ulipe.
Lazima ulipie.
Sijui hii nchi iko na mambo mingi.
Nini imefanyika tena?
Degree certificate not a requirement to run for presidency.
What?
Is a court which have ruled that.
I thought it is the highest office.
Inafaa kuwa na masomo kidogo.
If a degree is required in
Eh?
kama watu wanaitishwa degree hospitality, surely kwa hoteli.
Basi mi ni engineer. Mi ni engineer.
Engineer, eh. No, we need, sasa unajua kuna mtu alikuwa amepetition koti anaitwa Nazlin Umar. Unajua huyo mtu, there's a lady who vies for presidency.
She vies?
Yes, so I think this time she was stopped. You can read about her stories on the internet. Eh? I think this time she vied akakatazwa sababu ya kukosa
Academic papers.
academic Yes. So koti imesema the High Court has ruled that a degree certificate is not required for one to vie for presidency. Hapo lazima tuombe Supreme Court you overturn those decisions of the High Court in, yani hiyo court ni high.
Ni poa watume nini job description ya president. Maybe we have a lot of potentials na tujui.
Yeah, so sasa hiyo kitu imetolewa. I think sasa of course lazima iende hapo juu sababu you see, we need to understand that we are not saying that if you don't have a degree you cannot be a good leader. You can be a good leader, and if you are a good leader, you can advise a president who has a degree, but the advice is coming from you, because if you are a leader, you will not care who will implement your leadership or your ideas.
Yeah, your leadership, yeah. Yes.
You know that's the problem.
As long, oh, hii tunashindananga ni nani atatumwa, nani atafanya.
Si ndio? Unajua the reason why hata hatuendelei, hata labda kwenye nyumbani ya kuendelei, iju uko na idea noma, lakini juu wewe si kiongozi huwezi taka kupeana hizo ideas.
Huwezi. Wacha tuone venye watafanya.
Wakianguka sasa ndio utokee na idea noma.
Niliwaambia.
Sasa tufanye hivi. Unataka
Kutambuliwa.
Unaona, but for example, if we identify here Kamelo is the best leader.
Yes.
Anaweza kuwa na nini, yeye ako na qualification. Sisi hatuna. Lakini tunajua yeye ndiye anaweza tukimuadvise atatusikiza afanye hizo vitu tunamwambia.
Ataweza tuongoza. Yeah. Ama tukisupport leadership yake.
Yes. You understand?
Vitu zitafanyika.
Si ndio hivyo, because you know he can lead.
Yeah.
So hii mambo ya masomo, of course, one of the key pillars of our economy is education. We need a president who understands the education system and its values.
Sasa surely hata ataongea aje na wanafunzi wa chuo kikuu?
Unanielewa? Yes. Watu washinde waache kupa hizi mahonorary. Unajua hizi honorary doctorates nimeanza zinapeanwa huku kama mandazi. You see some fellow being given a honorary degree. You ask, why are you doing that? What honor that does that person have? Umemvalisha hizo manguo.
Matters academia.
Yes. Or even integrity na nini, na mumemparade hapo, mmemwekesha hizo mavitu.
Juu tu ako na flus.
Ndio, I think that's why the High Court is saying the university degree is not a necessity.
Juu inanunuliwa.
Juu saa hii imekuwa mutilated.
Ai.
Watu wengine wanafanyiwa mitihani nini, watu wanabuy certificates.
Projects zinafanywa.
Si ndio hivyo sasa? I think that's why they are saying it's not a requirement. But also, if we can go back to history, we have had two presidents without degrees. We know, you can read the history and understand how they used to run the country then.
Yeah. Yeah.
Then we've had one, a very bright guy from Makerere University, Kibaki.
Mr. Kibaki, yeah.
He had papers.
Alikuwa mtu ya hesabu.
Economics. Yeah, of course.
Yeah.
And we had another graduate of political science and economics in Uhuru Kenyatta. Now we have another graduate who is actually a doctor.
Yeah.
Sasa ndio ameanza kazi. Na pia yeye tuone mambo itakuwa namna gani.
Kama yes, we are, it's too early.
So we expect better from a doctor. Because the other guys were not doctors.
Yeah. They were graduates.
They were just graduates.
Kibaki hakuwa professor?
Nani?
Kibaki.
No, professor of what? Nyinyi ndio mnaitanga Moi professor of politics.
Akakuwa professor. Ay, oh, Moi anaitangwa prof.
Professor of politics ndio ya kupanga watu. But it's because mimi naambianga watu sitambui hiyo profesa yake. Because uprofesa yake alikuwa amekubalishwa na katiba kukalia watu.
Yeah.
You see, it's a one party state, so everybody has to follow suit.
Yeah. Follow that one.
Yeah, hakuna upinzani. That's why unaona upinzani venye ilikuja, so many people lost their lives.
Hakuna kusema ati
There's a lot of bad things that are happening.
yeah. There's no room for different opinion.
Yes, it's the opinion, unafuata nyayo. Hapo ndio jina juu pia alisema amefuata nyayo za nani?
Yes.
Za Kenyatta.
Za mzee.
Unanielewa?
Yes.
Yeah, so see, he was a professor. Even if you have absolute power, you will just manage people like that.
Yeah.
Si ni ukweli?
Ni kabisa.
Yeah.
Hata prefect surely anachagua.
Lakini unajua kitu, the reason why he's called professor, because everybody who has ruled us since Moi left you guys is one of his students.
For real?
Yes.
Ule jamani ni noma basi.
Kanu.
Uhuru, School of Moi, and Dr. William.
Walienda University Moi?
No. It's a school of Moi politics.
Oh.
Wacha. Kibaki, Makerere. Yeah, you know Kibaki was Moi's vice president.
By the way.
Yeah, so mambo ni mingi. Masaa ndio kidogo inakuanga machache.
But is very important rais akuwe at least amesoma soma. Ni muhimu. Juu sasa surely hata prefect atachaguangu mwenye anakuwa number 1.
Lakini pia kusoma sana, unaona Wajackoyah anatuambia tuuze sijui nyoka.
Si ndio hiyo masomo. Mahali dunia inaelekea.
Yeah, hapo ni masomo, different ideas. Saizi mnanunua gari sijui mtakuwa mnacharge na power bank. Mmesema huyu jamaa ni chizi ama mnaanza kuziitisha. Stop bana, listen to ideas
Ani juu
Ni idea noma.
bwana. Hey.
Sisi
Anasema mkiwa na nyoka mingi muuze venom.
nani anaweka nyoka?
si lazima iwekwe.
Ai, unajua inauzangwa. Do you know right now Kamelo, na utumie Google vizuri. Unaona ukiumwa na nyoka poison sahi, ukienda hosi utadungwa poison yenye imefanywa sana ni antivenom.
Venom 30.
Okay?
Oh yeah.
Sawa?
Ni kama antivirus.
Yes. Ni kama corona venye ulikuwa unaambiwa tunapigwa corona hii, COVID sijui nini.
COVID. Iliko ni hizo majabu.
So unasikia, enda usome. So ukiona it's just a different life. Ndio tumwache mambo ya kahawa, majani chai, unga, bei ya unga.
Since 1960.
Hakuna kitu kingine mna surely.
Tourism inatulemea.
Ai, ai, eh? Tunataka wakulima, every no, let's have some snake farmers.
Yeah.
So it's just different ideas.
Different ideas, income.
Sasa watalilia nani?
Eh?
Ministry of Wildlife.
Ndio tulikuwa tunasema, you see, if since when we got independence, Moi aliingia into government lini?
Ndio aliingia nayo.
We. Sasa since then, because there has always been majority time mob, kumekuwa na kuna kuanga na two mirengo mbili. Na zote zinakuanga na plan. Hii wao wanasema hii plan yetu ndio poa kuliko hii.
Ni ya ufala. Au ni ya ufala.
Huyu haiwezi. So juu hao wameingiza plan yao na yenye walikuwa wanasema iko sawa, hawa wenye walikuwa bado na plan, tunashikanisha hizi plan mbili.
Basi, that's what we've been saying.
So tungekuwa tuna improve kila time.
Yeah, hata instead of, you see, we were opposition. So Cliff tulikuwa tunavai, Cliff ameshinda. Ameshinda na idea yake. Si ndio? Cliff ameshinda na bottoms up. Si ndio, for example. Na mimi yangu nilikuwa nasema ni inawezekana.
Nini hiyo?
Si ndio? No, they also had there was a macroeconomic model that Azimio had.
Yes. Ile ya kuinua interest ni mmoja, eh?
So unanielewa? Interest ni mwananchi, sisi nyote mnataka.
Aomoke.
So mkimaliza ndio sasa muweze kufanya oversight. Azimio na UDA wanapatana. Manifesto zinatengenezwa moja juu.
Moja,
Juu kila moja, hata ukiwa Mkenya wa kawaida, kuna ile kitu ulikuwa unasema hapana, hii lazima itolewe kwa hawa. Hii haiwezi.
Yes.
Ukiangalia pande nyingine kuna vitu pia zingine ungesema hizi haziwezi. So zile zinaweza zote zinafanywa kitabu moja.
Yeah.
Sasa fanye na sisi tutakuwa tunaangalia msipofanya venye tulipangana.
Fanyeni mambo yenyu. Juu sasa kitabu ni moja.
Yes, ndio, we are all aligned.
Menu ni moja. Hivi ndio tunataka.
The only way we are not agreeing is how to help the hustlers.
Yes.
Everyone has a different idea.
Yeah.
So if you merge the two ideas, then I think
Perfect. Inashika 100. Na kama kugawanya, kama kuleta hizo plan mbili, kila mtu hataki kupeana plan yake. Hiyo ndio makosa.
the idea is after 5 years, your ideas might be obsolete.
Yes.
They might be overtaken by events.
Or ama tugawanyishwe. Baada ya kila elections Wakenya wanahama. Watu wenye walikuwa hii pande wanagawiwa kapande yao, the part of the country.
Pande ya nini sasa? Why? Why would we move?
Wanaambiwa ndio wa apply plan yao hapo. After 5 years we compare. Yenyu ilienda aje na yetu ilienda aje.
Hapana, I think, no.
Tuangalie ni wapi kunaendelea.
I think instead of experimenting na watu wengi, ni mnapewa kaunti mbili.
Kila mtu mbili.
No, kaunti, wewe chukua kaunti fulani na nyinyi kaunti fulani. Bado sasa hebu can you implement that model in just a small area?
Yes.
We see how successful it can be.
It can be. Yeah.
In the larger scale.
Oh, ndio ikuwe tried and tested.
Yes. So the next time we are talking ni ati mlipatiwa Mandera County. Sahi watu hata wakai Nairobi wanakaa Mandera.
Wanahamia huko.
Then we need to follow this model of development.
Juu ndio inawaka.
Yes. Wengine wanapigwa Kakamega. Fanyeni hiyo bottoms up, fanya hiyo bottoms up yenyu hapa.
Fanyeni ya tuone. Tuone ya.
Yes. In a small sample of people that we can take care of if in case the experiments go wrong.
Yeah. Yeah, hata vaccine surely ndio maana kuna panya lab.
Yes.
Lazima idungwe, kaangaliwe, ehe. Hii ni sawa.
Yeah.
Wacha tupee watu sasa. Tutumie hii.
Yeah.
Hii ya huyu ndio iko sawa.
Ndio. So I think if we would do that, because some ideas are very radical.
Yeah.
Hatuwezi afford kuzitry na nchi mzima.
Ikiharibu ni kuwekelea. Unajua ni kuwekelea?
Yes. That's why lazima watu wakuwe managed.
Yeah.
Whoever who is in power must have checks and balances.
Even in businesses, shops.
Si ni ukweli?
Capital yako huwezi nunua zote KDF, na unajua KDF haikuliwi sana.
Lazima uweke ngumu, queen cake nini?
Bas. Alafu kaeka useme, by the way, queen cake zinaenda.
Ndio zinakula.
Sasa tutumie queen cake.
Yeah. So, no, I think we have a beautiful country.
Strategy. Yeah.
We just need to understand how to just be good leaders.
Make our country better.
Yeah.
I think we should, tunafaa tukue na hiyo mentality ya it is our nation.
Yeah.
First of all, to agree hivyo.
Sometimes guys talk and I wonder which Kenya are you talking about?
Are you Yeah.
Kwa nini?
No, because you are just in a world of your own.
Yeah.
Hujaisikia mtu anawapatia BS mzee mpaka na huko shanga hii nini Kenya gani wase wanaongelelea?
Na sasa huyu surely ni nini bro? And we all want the same thing.
Yeah.
A good nation.
Yes, because I don't think there's somebody who speak for Ugandans.
By the, yeah, hakuna.
When even somebody anasema wacha kudanganya Wakenya, I'm like, okay, yeah, ni mimi. Who has told you that he has lied to me?
Alafu unajua we don't deal with the person with the lie. Tunamwambianga unajua tunashinda tumesema ati watu sio wajinga. Ehe, alafu
Mumewambia nyinyi si wajinga, so how do we stop him now?
yeah, from thinking we are fools.
Yes, na sasa mnashinda mkijibizana, alafu yani hamwezi dungiana tu simu. By the way, we need to kill that narrative and these guys can't call each other just to like maliza the nini mambo zao huko nini.
Mambo yao. Lazima watafute audience.
Yes.
Lazima.
Ni watume kwa Jemo.
Unaona watu wametoka mkutano pamoja.
Hiyo ndo politics.
Then the other guy ukienda sasa unaanza kuongelesha ule jamaa.
Amemutusi leo.
Leo amemwambia atakuwa anamchezea. I'm like, those guys were hugging. Yes. So anyway, it's a beautiful nation.
Ni nchi ikikua.
Ndio mnasema.
I think there is a time America was like us. So
Lini hiyo clip?
tushikilie hapo hapo.
Unasema tuko kwa safari. Mzee basi tutapitia. Kama tunapitia njia ya America staki.
2080.
Unajua America ilikuwa ikigrow, unasikia sijui wangepata zile maflu. Mara kuna depression.
Kwa state.
Sasa depression ya not ya literal ya watu. Depression za like money.
What?
Hizo ma economic crisis zingine wazimu. Enda some historia yao. So I don't feel we should travel on that.
Let us not use that path.
No. Tutumie tu yetu. We understand the way ni kukubaliana tu ile njia tutapitia.
Tukubaliane, let us accommodate each other.
Yes. Yes.
Tukue.
Because if we don't, then we cannot, if we cannot merge ideas, kila wakati itakuwa ni mambo.
Even I think we need to use the family, the nuclear family way of excelling. Jua kuna mahali tulifika, mzee akatuita when we started growing up, na akajua tunaongelesha watu, yani tumeanza kuwa watu wazima. Akatuita akamwambia
Mmeanza kujisikia kama watu wazima. Si ati mmekuwa watu wazima.
Tulianza kujisikia.
Hiyo mtu mzazi wanajuanga mtu akianza kujifanya mtu mzima. Na bado wewe ni mtoto. That's why you need to be unaanza kuongeleshwa.
Akatuita akatuambia kuna kitu moja nataka mjue. Hii ni familia moja. Na wewe ni mtoto yangu. Huyu ni bibi yangu.
Yes.
Na vile tunakaa ni vizuri tujiangalie, tunaangaliana.
Watu wajijue.
Tujijue na mjue mambo yetu ni mambo yetu. Ukiambiwa mambo huko nje, wachana nayo, leta hapa tu discuss. Na tukajua this is now a small government.
Yes.
So kila mahali tukienda script ni
Mnajua, you know the enemy who is targeting the family.
Yani tuko na script moja.
Yes.
Na tunajua tuna operating hivyo, tusikubali kugawanywa. Na is the same song we sing in our politics. Hatutakubali siasa ya kugawanya. Mbona tunagawanywa?
Yes.
Msikubali siasa ya kugawanya watu.
Kweli kweli kweli. That's true, that's true, that's some true gospel.
One family. Let's move together.
Juu sasa isiposimamishwa hapa tena, wajeni juu hata mazetu mtu afanye mambo moja mbili.
Mwaka isonge kidogo. Siasa inakuja.
Si ndio?
Siasa ni mingi Kenya.
I don't think it will end. Actually, I think
Ni sisi tujue venye tutakaa nayo.
vile tu, yeah, because you know there are people who, if it stops, then their relevance and whatever they are trying to achieve will not be achievable. On both sides, eh? Hii ni pande zote mbili. Si ati ni pande moja.
Kila mtu akomboka.
Ni zote mbili. Zote mbili. That's why you are hearing more political talk than more unga talk or development talk.
Is politics right
Si opposition
Yes, and when unga is
now.
wanalipangwa?
mentioned, is mentioned in politics.
Yeah.
It is not mentioned in a policy meeting.
In a boardroom. Yeah, in a boardroom.
So unajua ni poa tuongelee ukweli. Umesikia unga ikiongelewa wapi sana?
Kwa rally, kwa rally na kanisa.
Rallies, mazishi, wapi kwingine? Na kanisa. I have not heard the serious people who are so concerned on both sides bringing the matter to parliament.
Watu wakipiga masai signature hivi. Yeah.
Ndio kukuwe na kapolicy kenye katatoka ndio unga. Umesikia? Show me a very wild charged presentation mpaka wapigane. Unajua hapa ndio tunataka watu wapigane bunge.
Oh, lazima viti zirushwe.
Sinasema kama wako serious. Unajua viti hurushwa because of siasa. Sasa kama juu wamekasirika Mkenya juu ananunua unga bei ikiwa juu.
Motion ni kupass tu.
Watu waache kuongea kwa mazishi, kwa maharusi, ma weddings. Ati na tunasikia wengine oh, na kushinda watu wakiambiana nyinyi ndio mlifanya unga ipande bei.
Kanisa.
Nyinyi ndio mlifanya.
Nyinyi
Surely. Sasa simukae chini muishukishe. If you are blaming both of you. Sijui unajua wanasiasa juu tuchezea mbaya.
Ay, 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 ay.
Wewe mko hapo nyinyi ni wanasiasa both factions. This one is blaming you for the unga prices. Nyinyi mkimrudishia wewe ndio ulipandisha unga. Sasa solution ni kitu kidogo. Nyinyi wawili you actually know hu ni nani alipandisha unga.
Yes.
Kama kuna watu waliipandisha.
Nyinyi mnajua.
So badala hii mambo mnashinda mkituambia, kaeni chini tu nyinyi wase wawili.
Juu kuna mwenye alipandisha hapo.
Si unasema ni mimi na wewe ni mimi, asi basi tuache hii story. Sisi wote tuishukishe.
Tushukishe.
Wewe ushukishe kivyako na sisi tushukishe kivyako.
Na mimi nishukishe kivyangu. Zishuke.
Si ndio?
Zishuke hata na ki 50.
Lakini kila siku unga tu inaongelelewa kwa hizo platforms. Na watu huko wanafurahia.
Yeah, you should move.
Huyo hao ndio walipandisha, hao ndio wali Yo.
Okay, umeambiwa sondeka hapo. Tunasondeka.
Si ndio? Kama mimi unajua kama moja. Jacaranda, one of the declarations. Bei ya unga lazima ishuke. Sijui.
Okay, ni nani alipanda? Ilipanda lini?
No, I'm saying if the politics, ndio? Haya. Rais na yeye haja kusema ati ni watu fulani walifanya bei ya unga ipande. We hata
Wenye walipandisha wakiwa kwa serikali.
yes, alafu wakatoka. Kawaja wamepandisha unga, alafu wakachomoa.
Si wende serikali sahi.
So what I'm saying ni sawa, ulishatuambia hao majamaa ndio walipandisha. So wewe ndio mtu wetu sasa.
Uko kwa mahali walikuwa wakipandisha uko hapo.
Na unajua venye waliipandisha. Juu wewe ndio unajua hao ndio walipandisha. Si ni ukweli? So you actually know the things that they did so that the oil nini iende up.
What they did that made can go up.
Sasa umekalia pale. Kwanza unajua ni nani walipandisha.
That is some very good important piece of information.
Information. Yes.
Secondly, now you have experts and you are the president.
It's not rocket science, eh?
Yes. So instead of your guys going around saying, yo, bei ya unga sasa ndio tunatengeneza ishuke. No. Tokea tu siku moja ka press conference Waambiwa seni aje, nimekaa na majamaa wangu, ma experts na nini na tu niliwaambia nilijua nani walipandisha hii unga, sawa.
Kadogo tu. Na walifanya hivi ndio
Na walifanya hivi na hivi na tumejua na hizo vitu tumerekebisha.
So
ama itatuchukua muda fulani kurekebisha. Si ndio? So I want to assure you by 2nd of December or by 3rd of July bei ya unga itakuwa between this and this. Story ya unga imeisha.
Imeisha.
Tuanze kuongea kitu See, I think it's kitu kidogo, si ndio?
Kitu ingine. It's a very Sana.
It's doable, eh?
Very doable.
Lakini kila siku mtu
ni hey complaints.
We have inherited.
Hey.
Mulichukua serikali, mulisema mtashukisha bei ya unga, mjashukisha.
Ni nani alipandisha?
Tunawaona. Like, yeah, even Kenyans we know. This guy said that unga bado haijashuka. Haya. Wao wanapiga kelele ati unga ilipanda. Hao ndio waliwacha wamepandisha unga. Surely national leaders, no, they need to stop that.
No, masomo pia
Waache hiyo upuzi mazee. Ni siasa ya kufurahisha wananchi wafurahie.
Ni mbwembwe.
But ni ya ufala. You cannot be a leader and you are talking about unga every day and you have never said how it will go down.
Kuna makandi zingine wao ongea story ya unga ama ni sisi tu?
Uone Biden pale akisema no, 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 Trump does not want the unga price to go down. We have information. No.
I know. I know. The Trump
I think yeah, we need to tupandishe pia siasa yetu kidogo.
Juu tunasemanga watu waliacha kuwa wajinga wenyewe na tu we advance. Tuache pia kuacha watu wengine.
Yes. Tuanze kuongelea vitu zingine Na hata pia watu wa Kenya can move on from unga.
za maana.
Unajua? Na tunaweza pia letwa a cheaper option of whatever. You see, let's be solutions oriented.
Muthokoi.
Msiposimamisha watu hizo upuzi watawapatia hii mwaka yote.
Ni mingi.
Hizo pande mbili. Utakuwa hakuna kitu unafanya.
Ni drama.